Siku ya leo nataka niongelee habari ya ushindi. Series hii inaendelea kwa sababu katika maisha tumechoka kuwa watumwa, na sisi sio watumwa, sisi ni warithi na ni wana wa Mungu. Nakumbuka kuna siku niliwahi kusoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa 57, nikasema we have victory in him. Anasema ashukuriwe Mungu, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo as long as Yesu yupo, Mungu the only option alionayo ni kutupa ushindi kupitia Yesu Kristo. Sijui mnaelewa Paulo alichomaanisha. Maana yake ni kwamba hatuna namna nyingine, as long as tuna Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kila tunapoongea naye anatupa ushindi. We become victorious through Jesus Christ. Kwa tuna confidence na Mungu kwa sababu kila tunapokuwa mbele za Mungu tunapata ushindi kupitia Yesu Kristo. Mara nyingi sana kinachowanyima watu ushindi ni kwa sababu Wakristo wengi wanaishi kama mahasla. Na unajua hustler ni mtu ambaye bado hajajitambua. Ndio maana ukiona mtu anakuambia ninafanya side hustle, maana yake huyu hajatambua thamani yake, kwa sababu sisi we don't do side hustle because sisi sio hustler. Sisi tunafanya kwa ufahamu. Between your prayer na Mungu na wewe, utakuja kurealize watu wengi wanashinda kupitia maombi na wengi hawakumbuki kushinda kupitia Yesu. To make it short, Wakristo wengi tunatamani ushindi, lakini tunaamini ushindi unapatikana kwenye maombi. Maombi ni njia. Ukikaa njia inaitwa Morogoro Road, haimaanishi uko Morogoro, lakini njia inaitwa Morogoro Road, si mnaifahamu? Ukikaa Bagamoyo Road, ambayo ni hiyo hapo chini, haimaanishi kwamba we tayari uko Bagamoyo. Na kusimama kwenye ile barabara tu is not enough. Lazima kuwe na kitu kitachokuwezesha kufika Bagamoyo. Hii inawezekana unaweza ukafika kwa miguu yako, kwa sababu maybe Bagamoyo kutoka hapa it's about kilomita labda 56, 54 around hapo, ni karibu. Lakini kumbuka kilomita 54 kwa kutembea kwa miguu inaweza ikakuchukua siku nzima kama una strength, kwa sababu tunafahamu alivunja rekodi ya dunia juzi Mkenya, amekimbia marathon kwa dakika ngapi? Masaa mangapi? Hajafikisha masaa mawili. Sio tu masaa mawili, amevunja rekodi pia yule anaitwa Kipchoge, si Kipchoge, something like that. Kipchoge, I don't forget that, I don't remember that name vizuri. Yani that guy kiujumla amevunja rekodi ya dunia completely. Yani ni tajiri na ni marathon yake ya tatu. Sasa hivi yule mtu ni tajiri sana. Kila kampuni itampa hela ikiwemo Adidas. Sasa hii inamaanisha, pointi yangu ni kwamba kama tunatumia mifungo na kuiamini kama njia, kama ndio sababu ya si kushinda, tunaweza tukashinda, but tutachukua muda mrefu sana na tutakuwa tumechoka, kwa sababu watu wengi sana wanachoka. Na mimi sitaki uchoke, mimi nataka ufike haraka. Sasa anasema ashukuriwe atupaye ushindi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo njia au anayetupa kushinda ni Yesu, kwa sababu Yesu Kristo anatupa haki zote za ushindi. Inamaanisha kama kuna namna na kuna vizuizi vya kila namna, as long as Yesu yupo, sisi tuna haki. Tuna haki ya ushindi kwa sababu hakuna cha kutuzuia kushinda, ikiwemo wewe mwenyewe. Ukimtafuta Mungu na ukaamini kwamba Yesu Kristo alikufutia kila dhambi, Yesu Kristo alikuweka huru, na ukaamini hakuna mamlaka zaidi ya mamlaka ya yeye ambaye alikufa akaenda kuzimu, Yaani kwenye historia Yesu alienda kuzimu na akapashughulikia na akarudi duniani na akawaondoka akiwa na funguo za mauti na kuzimu. Alafu akaenda mkono wa kuume kwa Baba akatuombea, naye akasema ametupa funguo za mamlaka. Talofunga duniani limefungwa mbinguni, talofungulia limefunguliwa mbinguni. Biblia haijasema kuzimu, kwa sababu kuzimu hakuhitaji, hakuna uhusiano na sisi, na kuzimu hakuhitaji kutusogeza au kutuzuia. Hawaona ya mamlaka, waliondolewa mamlaka Yesu alipokwenda kuzimu. Sasa mwangalie jirani yako, nikizungumza hivi, hebu angalie sura yake, ina afya. Inaashiria kwamba watu wengi wanafikiria kwamba kuzimu kuna mamlaka ya kuzuia kuzimu, kwa sababu according to the Bible kinachoweza kukuzuia ni kukaa mwilini, maanake kukaa kwenye matendo ya sheria zaidi na kutokuishi kwenye neema, which mean faith. Maanake devil will never attack a human being pasipo kupata access na mwanadamu. Ukoo wako haumpi shetani access ya kukuattack. You are the only human being ambaye ana power ya kumpa access devil. Ndio maana akasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hajasema mkemeeni, amesema mpingeni. Na Biblia akasema mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Maana popote imani yako ikiwa hai, devil hawezi kukusumbua. Kwa jumla nyingine, ana access na maisha yako. Na unafahamu moja ya vitu vigumu sana ni kuamini kwamba unapotembea upaswi kuwaza mauti wala kuwaza kuzimu, kwa sababu ufunguo wanazo Yesu Kristo. Na Warumi 16 mstari wa 20 unasema yeye atamseta shetani chini ya miguu yetu upesi. Imagine maandiko yanazungumza kiasi hicho. Imagine when I drive my car, I don't think about masuala ya ajali au kifo whatever, kwa sababu hiyo jambo halipaswi kuwepo kwenye dictionary yangu ya kufikiria kitu kama hicho kinaweza katokea, watu wa Bwana. Hii inamaanisha kama ndege inaanguka, mimi niko kwenye ndege, kuna namna itafanyika ndege isianguke, because I'm in that flight. Kwa sababu mauti na kuzimu anayo Bwana wangu Yesu Kristo. Na ashukuriwe Mungu atupae kuishi kupitia huyo Yesu. Sijui mnanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Hii sio biashara ya ndege kati naanguka ndio uanze kuomba. Hii ni confidence ulionayo kwa Bwana kwamba una utulivu ndani kiasi kwamba hakuna kinachoweza kubadilisha hatima yako. Nikizungumza hivi kuna watu hawaelewi, but listen, kuna confidence huwa tunakuwa nayo watu wa Mungu. Na mara nyingi sana huwa kuna kauli naweza nikamwambia mtu ili jambo haliwezi kutokea kwa sababu niko hapa, nikimaanisha kwamba as long as niko, Kristo yuko pamoja na mimi na hakuna chochote kinaweza ka happen, kwa sababu I cannot allow hicho kitu kitokee, kwa sababu my mindset kwenye dictionary hiyo kitu hakuna kwamba kuna kufa, kuna kuanguka, kuna kuzuiwa zuiwa. Hivyo vitu siwezi kufikiria hata kidogo. Moja ya kitu ambacho upaswi kufikiria kuanzia leo ukiondoka hapa, Yesu alikuweka huru na alikuweka huru kweli kweli. Amen. Wangapi wananielewa? Tukasoma tena Wakorinto ile mlango wa Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 14 inasema sisi ni manukato. Inasema ashukuriwe, ila Mungu ashukuriwe. Unaona Mungu anashukuriwa kila sehemu. Hajasema hata ukaombe. The only thing you can thank him, unaweza kumshukuru aliyetushangilia daima katika Kristo na kutuidhihirisha na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yake. Amen. Sasa Yesu Kristo hakuja ili wewe uanze kukemea sana. Yaani manake Yesu Kristo hakuja ili uanze kudili na laana, kwa sababu Yesu alishaondoa laana. Wangapi wamelaaniwa? Wangapi wamebarikiwa? Are you blessed? Make sure umekaa na jirani anayetabasamu kidogo, maana sometimes kama umekaa na mtu atabasamu ni dalili mbaya. Wewe mwangalie jirani yako mwambie you better smile. This is the word of God. You better smile.
Maana kuna mtu anakuangalia mpaka unaweza ukajikuta ukikutana na yule jamaa unaweza ukasema agent. Sasa huyu ana roho ya kiagent. Yesu Kristo ametupa ushindi. Ndio maana kazi yetu ni kumshukuru Mungu kila wakati kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unafahamu sio kitu kirahisi kama unavyodhani kumkutana na mtu ambaye anaamini na wewe umwambie kitu kuhusiana na Yesu Kristo na ushindi alionao ndani ya Yesu. Kwa sababu watu wengi sana ukiwaambia habari za kwa nini tunazaliwa mara, unajua kuzaliwa mara pili, miaka ya nyuma na mimi nilikuwa naona kitu ambacho hakina maana. Ilikuwa kama ushamba fulani. You understand? But baadaye nikaja nikarealize kuzaliwa mara pili kuna raha na uhitaji kutumia nguvu nyingi sana kueleza dunia kwamba kuna ubora, kwa sababu ubora unaanza na wewe. Sio, mnanielewa watu wa Bwana? Yaani dunia leo mimi siwezi kumueleza mtu habari ya Yesu wala si stress, yani sina struggle tena. Sina haja ya kumwambia masuala ya magari na nyumba. Yaani maana yake nyumba na magari kila mtu anazo, but I have something ambayo huyo mtu hana. I can give him joy ambayo dunia tangu amezaliwa hajawahi ku experience your joy. Imagine you can give that person, you can set that person free kutoka kwenye bondage zote. But still unaweza ukamuelewesha, ukamuonyesha uzuri wa Yesu Kristo kwa njia even ya kupractice tu vitu vidogo vidogo. Achana tu na vitu vingine. Imagine dunia leo akikuangalia pia anakuona wewe ni mzima and you have divine health. Alafu anagundua pia you are not under stress or pressure. Kwa sababu pressure ni mpango wa shetani kwa kukusumbua baadaye. Wakristo wengi wafahamu, usioperate under pressure. Operate yourself. Be under faith. Ukioperate under pressure, moyo wako kuna siku utakusumbua huko unapoenda. Nisikilize, linda moyo kuliko vitu vyote ulindavyo. Kuna siku utakuja kurealize usifanye vitu kwa pressure. Ushakutana na watu ambao huwa lazima tu achelewe afu aanze pressure. Yaani tu lazima achelewe. Sasa katika ulimwengu wa roho wewe umewekwa huru. Sijui wangapi wana feel your freedom. Do you feel it? Hivi wangapi wana constant joy? Constant joy. Yaani nasema, yani ni joy ambayo haiishi. Yaani unbeatable joy. Umeshafika hapo? Do you wish to be there? Amini ninachokueleza leo. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa unbeatable joy. Yaani huwezi kuipiga. Yaani huwezi kuimaliza na huwezi kuiondoa. Kila mtu ana wish kuwa na hii joy. Mtu mwenye joy kiasi kubwa, kwanza huwa hawazeeki. Ishara ya kwanza. Hawawezi kuumwa ugonjwa wote unaitwa moyo, si sukari, si whatever you can call it. Alafu ni watu ambao wanatembea na uwepo wa Mungu masaa yote. Kwa sababu unafahamu joy ni ishara ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Sasa au sai. Sasa katika maisha yetu moja kinachotusumbua ni kwa sababu kila mtu anapambana. Unafahamu, mimi nimekutana na watu wanapambana. Ulishakwenda maombi ukakuta mtu anaita Yesu, Yesu. Sasa sijui Yesu amfanya nini watu wa Bwana. Imagine hata jinsi unavyoomba uombi kwa imani. How can you call Jesus like that? Sio, mnanielewa? Yaani kwanza hauna confidence na Yesu. Yesu. Wale wanaenda mlimani wanakumbuka, ukienda mlimani kuna vituko vingi. Utakutana na watu wanakemea, anaua wachawi kule mlimani, afu anapiga simu kama umekufa, afu anashangaa hawajafa. Vipi huyo? Wangapi washakutana? Kuna mlimani kuna kipindi tulikutana na mtu mmoja alikuwa anafanya hivyo. Sasa mimi nishakutana nao wengi. Anakaa mlimani kule anapiga wachawi. Alafu anapiga simu, mchawi anajulikana. Fulani bado mzima, alafu anaambiwa mzima. Unajua ina disappoint. Huko mlimani unafunga na kuomba kwenda kuua wachawi bala kuokoa wachawi. Yaani to have something to grow in spirit kiasi kwamba mpaka mchawi anakuwa inspired kuwa kama wewe.
Kama una wachawi wamekusumbua, maana yake wewe ni light. Mchawi inatakiwa ukue mpaka awe inspired. Anatamani kuwa kama wewe. Teknolojia ya kuua wachawi, mimi sihangaiki na wachawi tena. Kwanza kwenye maisha yangu sina adui na mtu yote. Na mtu mimi nimemwambiaga Mungu nisione, yani I close my eyes. Now I don't see, mimi sina enemies. And I don't feel it in my heart kwamba kuna mtu ananichukia. Mimi naonaga tu watoto, mimi nimeona, naamini tu watoto wananipenda. And that's what I believe. Yaani sijasema kwamba wananipenda, but mimi kwa ajili ya afya ya maisha yangu ya baadaye, mimi nimeamini I'm loved. I don't care kwamba nini kinaendelea, but mimi naamini katika watu wanapendwa sana ni mimi. Nimejiweka kwenye hiyo position. I'm healthy. Kwa sina mtu naye confront naye. Kwenye maombi yangu je, utasikia mtu akipigwa wala akiguswa, I am okay. Yaani manake nimeamua kuwafuta kila mtu ambaye wewe unafikiria ni adui. Are we together? By the way, adui wengi ni watu wanaotupenda ila wamekosa access na sisi. Hamjanielewa bado. Au ni watu ambao wana wivu, wanatamani kuwa kama sisi au kuwa kama wewe. Kwa hiyo kanisa walosoma adui wana matatizo ya kiroho. Sasa huwezi ukadili na watu wenye shida ya kiroho and you call them enemies. They are not enemies. They are human beings. Kinachomsumbua ni kwamba kuna vitu walikuwa wanaamini kwenye maisha yako vitatokea na amekuta havijawahi kutokea. You are still pressing on. Unaendelea mbele. Lazima mtu kimsumbue. Sasa katika maisha yako Yesu Kristo alipokuweka huru, akukuweka huru kwa sababu wewe uende utumie nguvu nyingi sana kutafuta uhuru. But yeye alitaka uishi uhuru na uamini wa uhuru, kwa sababu mambo ya Mungu hatutafuti uhuru, tunatafuta kumjua Mungu anavyo operate zaidi, Mungu alivyo, ili tuweze kuishi kama yeye anavyotaka tuishi. Ndio hiyo ndio juhudi tunaweka hapo. But juhudi hatuweki katika kutafuta ushindi, kwa sababu hatunaomba kama washindi na hatuombi kama watu ambao they are looking for victory. Maana victory is ours. Sisi ni washindi. Inasema ashukuriwe atupaye kushinda. Manake inasema we are conquerors. Sisi ni washindi kupitia yale tupenda. Manake tulishashinda kwa sababu tulipendwa, watu wa Bwana. We are loved. Imagine Warumi 8:1 inasema hakuna hukumu ya dhambi kwa walio ndani ya Kristo Yesu. Yaani maana yake hakuna cha kuhukumu anything ukiwa ndani yake. You are free. Hii inamaanisha ukishazaliwa mara ya pili wewe uko free from everything ambacho kinaweza kikakuhukumu. Maana yake hakuna hukumu hakuna mtu anaweza akakuhukumu wewe na akafanikiwa, kwa sababu mbingu zimeshakuwekea freedom, imeshakuondolea hukumu zote, watu wa Bwana. Maana yake hakuna mchawi anaweza akakuhukumu, hakuna laana ya ukoo, hakuna chochote ambacho kinaweza kikakuhukumu na kikakwambia ni mkosaji. Sijui mnaelewa ninachokisema, maana ya maandiko mnayasoma, watu wa Bwana. Kwa hiyo usitafuta kila sababu ya kufeli kwenye hii dunia. Ukikutana na mtu kama mimi nikikuchambulia maandiko utaipata. Na mimi nimetumwa kuondoa visingizio kwenye mwili wa Kristo. Watu wana visingizio vingi. Utasikia zile laana za ukoo. Ushakutana na ndoa, mwanamke anapambana kwa mume wake wapatane, lakini anashinda kanisani, hampikii mume wake, yuko kwenye maombi ya kumkomboa mume wake aokoke. Ushakutana na namna hiyo? Yaani anaambiwa mume wake ameshikiliwa, hampikii, hahangaiki naye, majibu mazito, yuko kwenye yeye anashinda kanisani, alafu anakuambia niko kwenye maombi ya ukombozi ya kumkomboa mume wako. Biblia haijasema hivi, kama hajaokoka atatakaswa kupitia wewe. Maandiko yako very simple. Maana wewe ndio utakaso. Maana ishi kwenye utakaso wa Yesu, ishi according to maandiko yanavyosema, alafu uone kama kuna laana na nguvu kwenye utaratibu wa Mungu. Sasa ninajaribu kueleza tu kwamba mara nyingi sana tunatafuta ushindi ambao tulishaupata. Hebu funga kitabu cha Galatia 5:1, 5:1 Galatia. Anasema hivi, katika uungwana huo Kristo alifanya nini? Alituandika uhuru. Inasema freedom is what we have. Christ has set us free. Wangapi wanajua kusoma good news? Hebu soma tu mstari hapo juu, inasemaje?
Has set us free. Amplified Bible inasema, in this freedom Christ has made us free, completely liberated us. Completely. Tell your neighbor completely. Unajua maana ile neno inamaanisha nini? Anafahamu? Completely kwa Kiswahili ni kitu ambacho kimekamilika na hakina cha kuongeza wala kupunguza. Sijui mnanielewa ninachokisema watu wa Bwana. You are completely free. Mwambie jirani yako, unajua mimi nataka umhubirie wewe mtu kwa sababu sometimes hawanisikii mimi, wanaweza kukusikia wewe. Completely free. Umekuwa liberated, umewekwa huru. Yesu alishakuweka huru. Yaani maana yake kuna liberty ndani yako. Wewe sio mtu ambaye unapaswa kufikiria tena matatizo au kufikiria tena kwamba kuna sehemu hujawekwa huru. Wewe unapaswa kuchange your mind na kuishi kwenye uhuru ambao Kristo ameudeclare. Kwa sababu siku zote unafahamu devil ni baba wa uongo. Na shetani anakunyima happiness. Shetani anakunyima freedom kwa kukufundisha uongo. Unajua devil is a liar. Devil, unajua unafahamu shetani Mungu alishakujibu, wengi mmeshajibu maombi siku nyingi sana. Lakini kwa sababu ya uongo wa shetani umeturn fahamu zako kiasi kwamba hauendelei kwenye ile njia ya ushindi ambayo ni Yesu Kristo, na kuamini kwamba ulishakuwa mshindi siku nyingi sana tangu ulipoomba. Mungu sio kiziwi mpaka unahitaji kumkumbusha mara 1000. Maana Mungu ukishaomba kwa imani, Biblia haijasema imani inapaswa kurudiwa rudiwa, bali imesema mtu aishi kwenye imani. Maana yake ukishaamini Mungu amesikia, kinachokufanya uone matokeo na udhihirisho ni kuendelea kuishi kwenye imani kwamba ulishaongea na baba yako, unamshukuru yeye akupea ushindi kupitia Yesu Kristo ambaye alikuweka huru. Maana yake una uhakika kwamba there is nothing kinaweza kumzuia Mungu asikujibu au Mungu asikusaidie. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna ambacho kinaweza kumzuia Mungu asikusaidie, kwa sababu alishakuweka huru kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Sasa mara nyingi sana tukizungumza freedom, mimi nazungumza watu ambao ni matured. Sometimes when I teach you, you're matured. You know what is good and what is bad. Yaani kwenye bustani ya Eden, Adam na Eva walikuwa immature, walikuwa hawajakuwa. Kwa devil akaenda akawadanganya. Yaani Mungu alishawapa freedom. Only freedom aliyowapa, aliwaambia tu kitu kimoja, wasile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa sababu gani? Hawakukua kiufahamu kiasi kwamba kujua mema na mabaya. Ndio maana mtoto wako nyumbani unamzuia kuna vitu asijue, kwa sababu ufahamu wake hauwezi kufahamu mema na mabaya, kwa sababu mara nyingi tu anaweza akafuata mabaya, kwa sababu mabaya huwa yanapatikana kirahisi kuliko mema. Ndio maana kuna neno ukiwa unazungumza kila siku, ukimwambia shut up, mtoto wako naye unasema atakwambia mama shut up, hivyo hivyo, alafu unakasirika wakati amerithi kutokea kwako. Mtoto kila anachokwambia alirithi mahali. Ndio maana kuna kauli uweze kuzungumza mbele za mtoto, kwa sababu unafahamu kuna siku huyo mtoto huyo huyo atakwambia na wewe, kwa sababu yeye afahamu kama ni kitu kibaya. Sasa Adam na Eva, shetani alipowadanganya, sasa unafahamu tunamzungumza Adam na Eva wa kipindi cha bustani ya Eden, but sisi ambao tuko ndani ya Yesu Kristo bado still tunaishi kama kina Adam na Eva. Nini kinatokea? Kwa sababu gani? Yesu anaposema alituweka huru, lakini bado tunatafuta uhuru, maana kuna namna devil anatudanganya. Yaani devil ametumia opportunity nyingi sana ya kutumislead kwa njia mbalimbali kwamba sisi bado tuna matatizo mengi na kwamba Kristo hakutuweka huru. Kwa maana hatuishi kwenye hiyo uhuru. Maana uhuru ni kuamini na kuchukua ufahamu wako na kuconnect na kila information kwenye maandiko na kuyaishi. Maana uishi tofauti na hicho kitu, watu wa Bwana. Ndio maana akasema kwamba kwa hiyo simameni wala msinaswe chini ya kongwa La utumwa. Kwa sababu watu wengi sana unafahamu wako kwenye utumwa, wamenaswa na shetani. Na unafahamu devil ni mwongo, is the father of liars. Kama wewe unaamini hivi, unajua mtu anaweza akapoteza furaha in a very short time because of one information. Devil anaweza akapoteza furaha yako. Very simple. Ulishakaa karibu na watu ambao wamekuwa kiroho? Ulishakaa karibu na watu wa namna hiyo? Unaweza ukajua ni watu ambao wanadharau sana, kwa sababu wakati mwingine discussion zao ni short short. Yaani ukianza kueleza matatizo anakimbilia kutafuta solution, anakwambia tufanyaje hapa? Yaani hamwezi mkakaa mna discuss matatizo siku nzima. Sasa huyu amekuwa kiroho, but mtu ambaye hajakuwa kiroho yeye ana fantasize, anatamani aelezee matatizo. Sasa watu wengi sana unajua kwa sababu gani shetani hakupi uhuru kiasi kwamba wakufahamu kwamba una uwezo wa kusimama kwenye imani na kukataa hicho kitu kwa sababu ya uhuru uliopewa na Yesu Kristo. Maana kuiambia hilo jambo, Biblia inasema hakuna jaribu la kunishinda kwa sababu Mungu atafanya kila mlango wa kutokea. Ndio unachoamini. Lakini angalia mtu mwingine atakaa kuanzia asubuhi. Wewe ulishakutana na mtu ambaye we met people sometime anaelezea tatizo siku nzima na nataka mkae hapo chini mwanze kudiscuss, au unakutana na watu face to face unaongea nao. Kuna siku moja nilikaa nikamsikiliza mtu masaa 8. Nilikuwa nafanya mazoezi ya kumsikiliza ataishia wapi. Unamsikiliza, unamwambia tupumzike. Akirudi tena ile tatizo lile tena hajui kama ameshalirudia. Nikasema, nika conclude, kwa sababu sisi tunafanyaga research pia kwa kusikiliza watu, kufahamu fahamu za watu zinavyo operate. Kwa sababu wewe unaweza ukafikiria unanieleza tu, unanieleza tu, unanieleza tu. Maana hii inamaanisha kilichokuwa tatizo sio tatizo, bali ufahamu wako ndio tatizo. Kwa swala kubwa ndio maana utashangaa mtumishi wa Mungu anakuambia the only thing that you need is joy. Wewe una shida hela, amekwambia joy. Sasa ukiangalia what is the connection between your problem na solution anayokupa. Watu wengi sana watakwambia this is not a good solution. But mimi nitakwambia solution ni joy. Au solution ni hii na hii, ambapo iko kinyume na, kwa sababu ile ndo solution na sio unayotafuta. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho kuna freedom lazima upate kwanza, ili uanze kuona lile sio tatizo, ila fahamu zako zimeathiriwa na tatizo kiasi kwamba zimekumeza kiasi kwamba hauwezi ukaona tena ushindi, na ukasoma maandiko ukaamini kwamba msalaba kwao unaopotea ni upuuzi, bali tunaokombolewa ni nguvu. Maanake wewe unapaswa kufikiria like that. But the only thing utachofikiria ni tatizo utalielezea from morning to evening. Wewe ukifikiri una shida, nisikilize, hakuna shida inaweza kumzuia mwanadamu asifanikiwe, watu wa Bwana. Ni shida ikishakuwa shida ikaharibu fahamu zako kiasi kwamba siku shida itakuwa shida ni siku fahamu zako zimemezwa na hiyo shida. Sijui unaelewa ninachokisema. But fahamu zako zikiwa zina uwezo wa kukataa shida na kutangaza uhuru ulionao ndani ya Yesu Kristo, kwamba Mungu alikuweka huru, wewe sio mtumwa wa matatizo tena, watu wa Bwana, na kukataa kukaa kwenye ile kongwa la utumwa. Ndio maana maandiko yanasema stand and then as a free people. Amesema simama kama mtu huru, and do not allow yourself to become a slave again. The only way ni kusimama kwenye uhuru. Uhuru sio uliulipia. Uhitaji kulipia kodi, uhitaji kutoa hela, uhitaji kutoa chochote. Ni kusimama kwenye uhuru uliopewa. Watu wengi sana wakiambiwa kusimama, wengi wanafikiria kusimama ni swala la kuomba kila siku. Kusimama ni kuamini ulichokiamini pasipo kuyumba left or right. Sasa angalia, kila mtu ana maono makubwa tu, hata wewe una maono makubwa. Na kuna watu wanafanya biashara pia hawana maono, wakifikiri biashara ni maono. Na kuna watu wanafanya kazi, anasema nitastaafu baada ya miaka 3. Ile sio maono, ile ni plan. Maono ndio kile kinachokufanya kikustaafishe, na kile kinapaswa kikue ndani yako before kijakuwa nje. Maono yanakuwa ndani ya mtu, hayakui nje ya mtu. Maono we andika makaratasi na makaratasi, Maono yanapaswa yawe yana breathe in and out inside you. Na siku zote maono ndio yanakufanya ufanye maamuzi baada ya yale maono kukua, kwa sababu yakishakuwa unajikuta una nguvu ya kusimama na kuanza kuyapush kwenda mbele. Nakumbuka biashara inaweza ikayumba, but maono hayawezi kuyumba. Watu wa Bwana.